The united opposition has accused President William Ruto of double standards and driving a divisive agenda in the Mount Kenya region, even as he pushes to solidify his own backyard with a new political pact with KANU leader Gideon Moi. The leaders have dismissed claims by pro-government politicians that the opposition is pushing a tribal agenda, insisting that there is nothing wrong with solidifying their political bases. Melita Letenges reports.
After months of meeting their respective party members and some being named flag bearers for their parties in the 2027 elections, opposition leaders have hit the ground running, taking their message to the people and urging Kenyans to throw their weight behind their political cause. In Kirinyaga and Embu, the leaders went on the offensive, accusing President William Ruto of double standards.
Niona jana huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi, anasema sisi ni wakabila, si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya mlima tukishikana, anasema ni ukabila. Anafikiria sisi ni wajinga.
Sisi tumejitolea, tumepata ukakamavu, tunajua nchi yetu. Na mimi nikasema kama Kalonzo itakuja niwaambie wakati wa kujikomboa ni sasa.
They criticized leaders from the Mount Kenya region who back President Ruto, accusing them of betraying their own people.
Mimi niseme mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya mlima ni adui ya mlima Kenya.
The opposition leaders accused the president and his allies of committing atrocities and wrecking Kenya's reputation.
Yale yamefanyika hapa Kenya, mtu anasimama mbele za watu mchana kusema watoto wetu wapigwe risasi mguu. Huyo mtu kweli hatakiwi kuwa Kamiti?
Na hana heshima duniani kote. Heshima ya Kenya imezushwa chini na uongozi mbaya wa William Ruto.
The opposition leaders rallied the youth to register in order to vote in 2027. Melita Oletenges, Citizen TV.